Kwanza ninayemtaja hapa
Ehe.
nampenda sana na yeye anajua kama mimi nampenda.
Ndio.
Kwa mimi Saidi mimi.
Hamna, sikiliza, sikiliza.
Ehe.
Huyu kaka huyu ndo mchonganishi.
Huyu ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
Kwa mimi Saidi mimi. Huwezi kulala bila yeye.
Huyu mpenzi wangu.
Wewe umesema una mpenzi mmoja.
Huwezi kulala bila mimi.
Sasa
Bila Saidi, si ndio?
Hauwezi kulala bila kuongea naye.
Bwana, mbona mchonganishi sana? Kwani uko unataka kitokee nini?
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida bwana, kule tunabaluza huku tunabaluza bila kuchoka jamani. Ya, natuma salamu zangu za dhati kabisa kwa maadamu wangu wa kumwitaga Fadhila Media, mimi namkubali sana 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 bwana. Niko na mwanangu hapo, mwanangu alinitafuta kana bwana Zompa, mimi nina jambo langu.
Kweli kweli.
Mwanangu Zompa, na shida na wewe mwanangu, ila niko mkoani, niko na mabusiness yangu nafanya, lakini nitakapotua Dar es Salaam mwanangu nitakustua uje tuongee, tuone jambo langu limekaa.
Yeah.
Sasa leo nilikuwa niko na shoot hapo maeneo ya Ubungo, mwanangu anipigia simu, bwana Zompa, mimi nimerudi, tunafanyeje? Mimi na jambo langu. Nikamwambia na mimi nipo Ubungo na shoot, kama vipi nitokee Ubungo? Na mwanangu amekuja hapa, anataka nimsikilize na kipengele gani, atuone namna gani ambavyo tunaweza tukakiweka sawa. Bwana, inakuwaje mwanangu?
Ah, kama kawaida brother.
Unyama mwanangu, umeniambia na kipengele chako afu ulikuwa unamizuka kama yote yani.
Doa mwanangu. Na mwanangu nilikuwa nimesafiri kinoma hapa, nimekaa kama mwezi huko mkoani huko nimeenda.
Ya, hata mimi nakumbuka simu ulinipigia ilikuwa kitambo kidogo.
Zagazaga. Yes, unajua siku hiyo nakupigia.
Kwa hiyo mkoani mara nyingi unakuwa unaenda kufanya harakati ama vipi?
Nipo harakati za mishemishe zangu, si unajua huko.
Ah.
Kuna mishe nafanya fanya nikiisha narudi huko.
Ah, kwa sometimes unakuwa mjini hapo na stay, lakini mara nyingi unakuwa huko nje.
Nje.
Sasa kipengele chako manake umekisubiri muda mrefu sana. Wewe unanipigia simu Zompa.
Mwanangu, naona unatoa magari, unatoa ofa.
Kwanza mwanangu nikupe kwanza mwanangu nikushukuru na nikupe hongera sana.
Asante.
Unanifuatilia sana, mimi nimependa. Yaani katika mashabiki zangu, katika mashabiki zangu ambao nikiweka ka video tu wa kwanza kucomment mpaka nimekalili jina lake huyo jamaa.
Nakuangalia sana.
Na kuna mdada mmoja anaitwa Glory Mari bwana, mimi namsalimia sana. Ni shabiki yangu. Huwa anaonaga comment. Mimi siwezi kuwakalili wote.
Ni kweli
Siwezi kuwakalili wote, lakini kuna zile comment nazionaga ni za kwanza. Alafu naangalia kijina chake pale. Huyu Glory Mari kila nikiweka yumo, nimekukalili. Na brother hapa akiwemo. Nikisha post tu hapo simu inaita. Wa Zompa. Ah bwana, ile bwana bwana sio poa. Moja mbili tatu sometime ananishauri. Sasa leo amenitafuta naye ana jambo lake. Nimemkaribisha. Kwa jambo lako limekaa vipi mwanangu sana?
Jambo langu mwanangu, na demu mmoja mwanangu. Sasa nataka nifanyie surprise. Nataka nimsurprise 500,000.
Mama mtu.
Mama mtu.
Eh bwana eh. Kwanza mmulike Mnyamwezi jinsi alivyopoa kwanza eh. Umeona Mnyamwezi jinsi alivyopoa? Mnyamwezi amewaka. Sasa anakwambia kuna mama mtu anataka kwanza cho kibunda hapa unacho keshi?
Ah, ipo mjomba.
Kitoe tukione kwanza. Mwanangu umerudi na matiza ya ajabu. Ulipokuwa unarudi umemwambia kama upo da?
Sijamwambia tu, tunaiona mjomba hivyo.
Eh bwana, hiki ni kibunda jamani, ni 500,000 keshi. Anataka akabidhiwe mama mtu. Kwa mwamba ameona surprise yake isiende kinyonge, acha ipitie kwa Zompa.
Zompa.
Eh bwana, hajui kama upo da.
Hajui. Ila sidhani leo kama kafungua. Maana nimefungulia biashara yake ya saluni hapo hapo mara Korogwe sana papata pale.
Akorogwe kati hapo.
Kati Yupo pale ofisini pale.
Kwa golini yuko pale ofisini. Kosa tumfuate ofisini tumvute.
Hebu mpigie kwanza simu kidogo tuangalie kama anaweza akaja.
anaweza akaja Asipokuja tunamtimbia huko.
Tunamfuata ili tujue kweli.
Kwa hiyo mwanangu, unachokitaka kwa mchumba wako ni kitu gani? Ila 500,000 tunamkabidhi akutaje jina au afanyeje?
Ataje jina. Unajua unaweza kuhudumia lakini wengine wanakula pembeni pembeni, wanapita pita pembeni.
Ataje jina. Oya mwanangu anahudumia, anagharamikia mchumba wake kila siku. Sasa leo ni 500,000 inatakiwa achukue. Lakini sasa kwa mbinde. Eh bwana, mimi sitaki kupoteza time jamani. Mimi 500,000 ninayo hii hapa, haina shida. Naitia mfukoni. Mwanangu mimi nitilie minamba mwanangu. Nitilie minamba. Mimi nishaanza kupata mchecheto hapa.
Ah, andika andika hapo.
Niandike minamba niandike askari. Tumvute hapa mwanangu. Anaitwa nani kwanza mchumba wako?
Rasuli.
Sawa sawa. Mabuti password ngapi? Password.
Mama mtu anaitwa nani?
Suria.
Suria.
Yeah.
Ah, maana kama muhindi hivi.
Jina hilo kali.
Hivi namba niandike mwanangu. Hivi namba niandike. Suria.
Eh.
Hatimaye Suria leo yuko kwenye mikono ya Zompa jamani. Penzi lake nimelishikilia. Nilipue au nimuonee huruma?
Naweza nikafanya.
Ila mimi jamani sipendi kuharibia watu jamani. Msiwe mnasema eti oh, Zompa anavunja mahusiano ya watu. No. Mimi nataka watu wabaki njia kuu.
Hii hapa Suria.
Yeah. Ninge niandike. Yeah, sawa sawa. Jamani, namba ninayo hapa na bibi anaitwa Suria. Mimi moja kwa moja nampigia simu hapa. Aje achukue kibunda chake. Yeah. Napiga simu. Ah, lakini mangu unamwamini mchumba?
Anamwamini sana najua.
Halo? Okay. Halo?
Hello?
Habari?
Salama.
Samani, naongea na Suria, dada Suria.
Yeye ndo mimi.
Ah, samani bwana, nimeelekezwa bwana, wewe ni msusi unapatikana Kimara Korogwe. Fundi sana wako suka.
Ya, ndo mimi.
Ah, sasa mimi niko hapa pande za Ubungo hapa East Africa hapa soko la Wachina hapa.
Eh.
Bwana, mimi nina zawadi yako dada yangu, nimetafutwa, nimepewa zawadi niweze kukuletea. Naweza nikakuletea mpaka hapo ofisini kwako ama wewe ukaja ukaifuata. Ni zawadi moja ambayo ukiiona nina imani utaipenda sana. Ila sasa zawadi ambayo nimeambiwa nikuletee ni kwamba mimi unatakiwa ufike hapa ndo nikwambie imetoka kwa nani, lakini unatakiwa ufike hapa Ubungo. Kama unachukua usafiri uchukua, mimi nauli yako narudisha. Uje hapa Ubungo nikukabidhi zawadi yako dadangu.
Ah, sawa. Basi nakuja.
Aya, njoo Ubungo hapa, fika kwenye parking hapa. Masikia, si unalijua soko la Wachina?
Eh, napajua.
Ehe, kwenye parking hapa chini ukifika nipigie, sawa?
Sawa.
Ah, poa. E bwana, mchumba amekubali. Kiulaini. Amesema anakuja. Anakuja. Sasa akifika hapa, kwanza zawadi yetu tunampea wapi? Tunampea hapa hapo. Unajua nimechagua hiki location kwa sababu leo kuna watu wengi sana humu, ushansoma eh? Watu wengi sana wanashangaa, kwa nikiwa na shoot wanapita pita na wananiboa, kwa nimeshindwa kukaa sehemu zote za kukaa. Sasa hapa cha kufanya mwanangu inabidi nimfiche huyo akifika, si ndio? Mwanangu nimfiche au nakuja au simfiche. Mwanangu utakaa hapa, yeye kule nikimfuata namtia kitambaa cha macho. Anakuja hapa kama ninja anakuwa haoni.
Ah, poa.
Sasa sikia, ngoja tumsikilizie kama dakika kadhaa hapa. Tuwakae zetu pale kwanza tunye juisi ikaribia hapa. Tuye tuendelee na jambo. Vunja mwanangu. Eh bana eh. Mchumba wako ameniambia anakunja pale darajani. Kwa sasa hivi ataingia hapa. Sasa hapa cha kufanya sababu kashafika huko. Hivi nikimtia kitambaa nimpandishe kwenye lift nyingine huko aweza akajua bwana. Mwanangu atatusubiri hapa, si ndio? Mimi na huyu tunaenda kumchukua. Unasoma?
Yeah.
Mimi na huyu tunaenda kumchukua. Tunaenda kumchukua. Tutaenda kumchukua ya. Naona simu inaita, si ndo yeye? Yeye. Halo?
Halo?
Eh, umefika?
Halo?
Eh, halo?
Eh, nishafika, niko hapa chini.
Uko sehemu gani?
Niko hapa kwenye parking.
Ah, nisubiri hapo nakuja hapo hapo.
Haya, sawa.
Haya. Eh, bwana huyu kafika mwanangu, huyu kafika. Sikia, njoo tuingie kwenye lift. Zingatia usiwamulike sana watu.
Naona dunia nzima ikitulia. Ulipoingia kwenye maisha yangu, ulinipa sababu ya kutabasamu. Sauti yako ikawa muziki wangu, na macho yako yakawa nyumba yangu. Tere bina dil mera lagta nahi,
Ah, mwanangu. Oje mwanangu, mimi na kibunda udada huyu. Atatoboa kweli? Atatoboa kweli? Anatoboa?
Nakupenda kuliko maneno, moyo wangu umechagua wewe. Ishq tera dil mein basa.
Jamani. Kama kama mzee. Kaniambia uko kwenye parking.
Mbali mpenzi, nataka niishi ndani ya tabasamu lako.
Sikia bwana, mimi sirudii hapa, narudia kwenye ngazi. Kwa sababu jamaa si yuko pale juu. Kwani mpigie. Simuoni. Suria. Jina kama Muhindi. Suria.
Hello?
Eh. Mimi sikuoni eti niko kwenye parking chini hapa kwenye magari sikuoni.
Mimi niko hapa kwenye hizi ngazi za kupandia.
Upande gani?
Huko kwa kuingilia.
Kwenye ngazi za kupandia chini.
Ndio, chini.
Ah, nimekuona, njoo hapa. Shamuona yule pale.
Nije tusalimiane.
Kwenye magari, rudi hivi. Rudi hivi wewe.
Halo.
Usiogope dadangu, karibu.
Halo,
Mwana unalisia lisia.
Salama, unashindaje?
Mambo vipi?
Poa.
Usiogope, kwa nini nakushoot jamani? Usishangae. Upendi kamera?
Niko vizuri sijui.
Ndio, sipendi kamera.
Dadangu anashangaa. Kwa hiyo umeshangaa kuona kwa nini nakumulika? Ushangaa umeitwa na mwandishi wa habari au vipi?
Yaani hadi nastuka natetemeka.
Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa.
Suria.
Ndo.
Wewe kweli msusi umependeza.
Asante.
Sasa mimi na kipengele bwana niko nacho hapa. Na hiki kipengele umeona kibunda hiki? Hiki kibunda umekiona? Hii ndo zawadi yako hii. Hii ni zawadi yako. Hii ni shilingi 500,000 cash. Mimi kuna nani mpenzi wako amenitafuta. Mpenzi wako amenitafuta bwana, mimi nahitaji nimfanyie surprise mpenzi wangu. Shansoma. Nahitaji nimfanyie surprise mpenzi wangu kwa mkabidhi shilingi 500,000. Mimi nampenda sana, umeona ko. Hii ni zawadi imetoka kwa mpenzi wako. Lakini pia nina zawadi mbili. Hii ni ya kwanza. Ya pili iko hapa juu. Kwa hiyo sasa kuna hii 500,000 na ya pili iko hapo juu. Tunaelewa? Usiogope dadangu. Kama unashangaa una surprise.
Ah, yani.
Unajisikiaje?
Nasikia ni kuogopa jamani.
Unahisi kama ni maajabu.
Sijawahi hivi vitu jamani.
Kwa sasa hii nakushikia kwa sababu si ya kwako. Nakushikia hii. Mimi naomba kitu kimoja, nikutie kitambaa cha macho. Nikutie? Yaani hii ya pili hili. Nataka yani nikufungua kimeni iko mbele yako. Are you ready? Kama uko okay, tuondoke.
Haya, sawa.
Tukutie kitambaa cha macho.
Sawa.
Nishikie mic. Eh? Eh? Ah, tumtemeze kwanza. Tutamtilie mbele. Kakonia huruma huyu. Twenzetu hivi. Mimi nataka nikutie kitambaa cha macho kabisa. Ila atapata shida jamani kupandisha ngazi na kitambaa. Dada yangu anaitwa Suria. Mbona una jina la Kihindi?
Hata sijui maana yake pia.
Nani anakupa hilo jina?
Bibi.
Eh?
Amenigia bibi yangu.
Bibi. Bibi ikakupa jina la Kihindi jamani. Noma sana.
Sawa. Mimi nipo.
Habari? Kwema eh? Sasa nisikilize. Amna. Sasa nisikilize dadangu. Kwa hapa tulipofikia mabuti. Sasa huko unapoenda wewe unapatafuta kaa huko kulipokaa. Usije ukatani. Sawa, mimi naomba nikusaidie kitu. Naomba nikufunge kitambaa, sawa? Naomba nikufunge kitambaa cha macho. Afu tuenzetu kwenye zawadi yako, sawa?
Sawa.
Haya. Hapa najua haoni. Naomba nikushike mkono. Tembea, hamna kilima, sawa? Hamna? Hamna nini? Kilima. Tembea. Mimi nakupeleka kwa mlengwa wako. Kwa surprise yako kubwa, nakupeleka kwa surprise yako kubwa. Sawa eh? Unaogopa? Sikuteki bwana, hapa ni East Africa, mwenyewe unapajua. Kuna mapoti kibao hapa. Hamna hata kukuteka. Sasa wewe naomba ukae hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo. Simama hapa. Jamani anatetemeka hapo. Hapo uko fresh? Eh?
Yeah, niko fresh.
Uko fresh eh? Usiogope. Hilda, shwari. Uko poa? Sasa uko fresh? Usiogope. Kwa mwanangu sikia sasa. Mimi sitaki uongee kwa nguvu kwa sababu yule pale atakusikia sauti. Sawa? Si ndio huyo au nimekosea mtu?
Ndio huyo.
Nimekosea mtu. Ah, njoo. Sasa dadangu, swali kwa hivi. Zawadi yako ya pili iko hapa mbele yako. Sawa eh? Iko hapa mbele yako. Kwa swali kwa hivi. Sawa? No. Zawadi imetoka kwa mpenzi wako, sawa? Nataka ufanye hivi. Umshukuru aliyekuletea hii zawadi shilingi 500,000 pamoja na hii zawadi kubwa ambayo nikikutoa kitambaa hapa utaiona macho macho. Kwa sema hivi, asante sana mpenzi wangu fulani. Uko tayari kumtaja mpenzi wako ambaye unahisi ndio atakuwa yeye muhusika wa hii zawadi?
Niko tayari.
Uko tayari kumtaja? Kwanza una wapenzi wangapi? Una mpenzi mmoja?
Yeah, na mpenzi mmoja tu.
Una mpenzi mmoja tu? Unampenda sana?
Sana.
Na ndio huyu unakwenda kutaja jina lake, si ndio? Okay, mimi nataka useme hivi. Geukia kwenye kamera huko. Yeah, nataka useme hivi, tusikize kwa makini jamani. Asante sana mpenzi wangu fulani, unataja jina lake. Dada yangu jamani ana pressure jamani kama zote. Yaani ana pressure yani. Eh?
Haya, sawa.
Tunaanza 3 2 1 twende.
Kwanza ninayemtaja hapa. Nampenda sana.
Ndio.
Na yeye anajua kama mimi nampenda.
Ndio.
So na hakika atakuwa ni yeye kabisa.
Bila shaka hata mimi na imani.
Kwanza
Kama dadangu ana pressure, hebu mtaje basi.
Sawa.
Tumtumie hii video unajisikie raha. Twende.
Sawa. Asante sana mpenzi wangu.
Nani?
Subiri sasa.
Jamani, jamani. Maliza basi mtaje jina wanatondoke jamani wenzi, tumtumie video yake tuondoke. Anaitwa nani?
Asante sana mpenzi wangu kwa zawadi hii ya shilingi 500,000.
Na nyingine uijui
Na zawadi nyingine sijui ambayo natumai itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Ndio. Mpenzi wako nani?
Mpenzi wangu Saidi.
Saidi. Saidi. Side boy. Unampenda sana Saidi?
Yeah, nampenda sana. Yeye mwenyewe anajua kama mimi nampenda.
Sasa mimi naomba nikufungue kitambaa.
Nikufungue bwana mpenzi wake Saidi. Naomba nimfungue kitambaa ili aweze kugeuka nyuma aione zawadi yake ya pili. Saidi ametisha sana. Eh? Saidi anakupenda. Hebu kwanza taja sifa mbili za Saidi au tatu.
Kweli Saidi hawezi kulala bila kuongea na mimi.
Hawezi kulala bila kuongea na wewe. Sifa ya pili?
Sifa ya pili, anajua kupenda sana huyu kaka jamani.
Side jamani anajua sana kupenda. Na tukiachana na Side huna mwingine zaidi ya Side.
Sina.
Na ndio anaweza kutoa hizi zawadi.
Natumai itakuwa ni yeye.
Inshallah. Jamani mimi namfungua aone zawadi yake ya pili. Nikikufungua naomba ugeuke nyuma taratibu. Uione zawadi yako ya pili, sawa? Eh? Okay. Shusha pressure, shusha pressure, shusha pressure. Shusha pressure. Shusha pressure. Shusha pressure. 3, 2, 1. Ageuka taratibu. Uione zawadi yako ya pili. Geuka. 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 Yeah. Unaona zawadi yako ya pili?
Kwa mimi Saidi.
Amna, sikiza nikwambie kitu.
Kwa mimi Saidi.
Sio kusikiliza eh. Huyu
Kwa mimi Saidi mimi.
Lakini huyu ulikuwa unataka kitokee nini?
Ah, sio nilikuwa nataka kitokee nini? Mimi kufanya surprise.
Kwa mimi Saidi mimi.
Sasa mimi nilikuwa najua kama ndio yeye.
Sikiza, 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 sikiza.
Kwa mimi Saidi mimi.
Amna, sikiza nikwambie kitu eh.
Kwa mimi Saidi mimi.
Amna, sikiliza, sikiliza. Huyu kaka huyu ndo mchonganishi.
Huyu ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
Kwa mimi Saidi mimi.
Huyu mpenzi wangu.
Wewe umesema una mpenzi
Huwezi kulala bila mimi.
Sasa
Bila Saidi, si ndio?
Hauwezi kulala bila kuongea naye.
Bwana, mbona mchonganishi sana? Kwani uko unataka kitokee nini?
Kweli.
Ah. Sikiza, sikiza. Amna, sikiza, sikiza, sikiza.
Kwa mimi sio Saidi mimi. Mimi sio Saidi.
Sikiliza nikwambie.
Mimi sio Saidi.
Sikiliza.
Mimi sio Saidi kweli.
Sikiliza.
Mimi sio Saidi.
Anakusikiliza.
Kweli, mimi sio Saidi kweli.
Sikia, usimsikilize huyu, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Mkaka huyu mkaka ni mchonganishi huyu.
Mimi sio Saidi kweli.
Hebu dada nisikilize.
Mimi sio Saidi.
Nisikilize. Jamaa, jamaa.
Mimi sio Saidi.
Alikuwa amekaa hapa nisikilize. Usimuongee mwenyewe.
Mimi sio Saidi.
Saidi hawezi kulala bila kuongea naye.
Kuongea na wewe kweli, serious kweli.
Ndio hivyo? Amesikia.
Haki ya Mungu. Saidi. Alafu mimi nahudumia watu wengine wanakula, si ndio? Eh?
Sikiliza. Wewe sikiliza, wewe ndio kila kitu. Sikiliza, wewe ndio kila kitu. Huyu kaka.
Mimi sio Saidi.
Subiri, mimi kanikuta vizuri kabisa nimekaa.
Mimi sio Saidi.
Ah, mimi nimefanya nini jamani? Mimi kosa langu nini?
Saidi hawezi kulala bila kumpigia.
Kwani maiki imedondoka? Jamani, mimi kosa langu nini jamani? Kosa langu mimi nini? Hem semeni jamani. Mimi kosa langu.
Kwa mimi unampenda Saidi sana kuliko mimi.
Amna, huyu mkaka ni mchonganishi, huyu mkaka ni mchonganishi.
Ninayekuhudumia kila kitu. Sio mchonganishi.
Takuwa kila kitu kipanga yeye huyu. Mimi haki ya Mungu mimi sijawahi kukusaliti.
Kwani wewe ndio wewe sio kuongea wewe.
Ah, no.
Wewe ndio umeongea wewe.
Dadangu, nisikilize. Unajua kipindi unaongea pale jamaa alikuwa anasikiliza unajua.
Mimi sio Saidi.
Kipindi unaongea pale alikuwa anasikiliza. Una mpenzi mmoja ndio, anaitwa Saidi ndio. Huwezi kulala bila yeye ndio. Si amesikia mchizi huyo? Huyu nani mpenzi? Huyu ni nani sasa? Au ndo mimi kajua ndo Saidi kwa sababu mwanangu jina hujanitajia, ulinitajia jina?
Anampenda Saidi mwanangu.
Mimi mwanangu jina hujanitajia.
Sikukutajia jina.
Mimi jina hajanitajia.
Anampenda Saidi sana.
Huyu kaka mimi sijui katoke wapi. Sina mimi nakupenda wewe.
Mshikaji kakufungulia saluni huyo lakini hajatajwa.
Jamani, kweli.
Side ndo anakupenda sana.
Saidi unampenda eh?
Ah, no.
Kweli. Basi acha niondoke.
Ah, sikiliza. Yule kaka ili usisikilize mwanangu.
Sasa dadangu dadangu.
Wewe mwenyewe yeye hajaongea.
Saidi huwa anakupaga. Saidi huwa anakupaga zawadi.
Sio mchonganishi.
Saidi huwa anakupaga zawadi.
Haki ya Mungu. Unampenda Saidi si ndio?
Hamna, hamna.
Saidi huwa anakupaga zawadi Saidi.
Ah, huyu.
Sasa sikiliza hii swali ishe tumuite Saidi basi au?
Ah, sikiliza nikwambie kitu.
Tumuite Saidi tusimuite?
Sawa.
Unampenda Saidi kweli.
Hapana, hapana.
Sifa zako
Kwa hiyo Saidi tumuite au tusimuite Saidi?
Ah. Huyu.
Ah, dadangu, mchizi anakupambania kaufungulia mpaka duka sijui saluni mwana.
Lakini ndoto mimi nataka wewe hapa.
Mimi jamani dadangu nimekupokea vizuri kukuletea mimi kukuleta kwenye zawadi. Kwa mfano ungepatia. Ungenilaumu tena mimi.
Unampenda Saidi kweli.
Subiri nikwambie kitu. Mimi nakupenda wewe.
Saidi naye.
Ah, ai mambo ya Saidi mimi kwa tu na yani amna mimi mimi
Kweli.
Mambo ya Saidi amefanyaje?
Ah, we kaka huyu kaka usimsikilize bwana.
Kweli usimuongee wewe mwenyewe kabisa.
Msikia dadangu, kuwa mkweli, nisikize, kuwa mkweli. Sisi tunaelewa. Inawezekana kweli labda Saidi naye katika masuala haya amehusika.
Kwa mimi nakufungulia biashara unaniona mimi sifai, si ndio?
Inawezekana Saidi naye pia labda ana support. Hem, tuambie ukweli. Mfungukie jamaa kama Saidi naye ni mpenzi wako au vipi?
Ah, amna.
Kwa sababu unajua mpaka umemtaja yeye wa kwanza.
Mimi simjui hata Saidi.
Au kwa sababu jamaa alikuwa mkoani.
Ah.
Kwa nikisafiri na nafanya mambo hayo.
Ah, no, sikiliza. Wewe usimsikize huyu, hayo tu mambo tu. Usimsikize tena.
Sikataja wewe mwenyewe.
Lakini dada yangu mimi nimekuuliza una mpenzi mmoja, umeniambia ndio.
Saidi nampenda kinoma. Alafu mimi nakupa biashara kila kitu kweli.
Ukamtaja Saidi. Kwa maana unafanyaje za mpenzi wako ndo huyu hapa na umemsikia hicho kisema.
Bah. Nashindwa kuelewa blaza.
Tunafanyaje sasa mwanangu, hebu niambie, maana mimi sijui na ni mchumba wako ndo huyu hapa. Tunamfanyaje? Eh? Muona sasa mwanangu mchumba wako huyo hapa mwanangu, mchumba wako jao.
Bah. Mwanangu.
Kamtaja Saidi kwa sababu mimi dadangu mimi nimefanya kazi yangu. Mimi jamani niambia nikufanyie surprise. Surprise nimeifanya ndo kama hivyo. Kama kuzingua umezingua mwenyewe. Tunafanyeje sasa? Jambo lako limeishia hapo.
Hebu nije maana mademu kawa anazingua mwanangu, nije kibunda changu ni nikalewe mimi huko huko mbele tu bana.
Kwa tumgie kibunda.
Nije mimi nikalewe huko bana. Nije mimi nikalewe, usijua mademu ana transaction tunamhudumia kile tunampa, alafu anampenda mtu mwingine, si unajua?
Kwa kibunda.
Mimi nije nitembee nacho niende nikalewe leo mwanangu.
Sio hivyo mimi.
Wewe
Mimi nakupenda wewe.
Nije kibunda changu mimi
Nige maiki mwanangu. Bwana dadangu kama ataelewana na jamaa hapo, Tuonyeshe kibunda cha ndani.
Wewe nije kibunda changu mimi nitembee.
Mimi kazi yangu mwanangu, si imeenda fresh kazi yako mwanangu.
Poa hapo.
Ah, mimi na tushamalizana. Baridi.
Hebu niache bana. Hebu niache.
Eh. Sasa kivumbi kimebaki cha kwao. Mimi kazi yangu ishaisha jamaa. Mimi kazi yangu ishaisha. Mdada yule pale atakupewa 500,000 kazingua. Da, oya. Cheka na kumng'ang'ania mwanangu. Ih. Mbona kama unaweza kuelewana wale? Anaweza kamuonea huruma akampa, lakini yule analia ujue yule. Yule. Ah, mwanangu achana nao bwana, vunja video. Achana nao.